Tu kila kazi yao, kataa tu kila mitego yao, kataa tu kila mipango yao. Kwa jina la Yesu tunakataa, kwa jina la Yesu tunakataa, kwa jina la Yesu ninasambaratisha kila ufalme na kila utawala, nguvu zote za majini, nguvu zote za wachawi ninakemea kwa jina la Yesu. Ndoto yote ya giza ninakataa. Hizo ndoto unayosukumia usiku na mchana, anza kukemea hizo ndoto, anza kukemea hizo ndoto. Haitatimilika kwa jina la Yesu, haitatimilika kwa jina la Yesu. Kataa ndoto zao, kataa ndoto zao kwa jina la Yesu ninakataa. Wewe ni mwaminifu Yesu, wewe ni mwaminifu Mfalme, hakuna jambo usiloliweza Baba, hakuna jambo usiloliweza Mtakatifu. Baba, ninaomba uonekane tu. Baba, ninaomba ushuke na utende tu. Asante maana unatenda Rabi, asante maana unatenda Mtakatifu. Baba, ninakushukuru Yesu. Baba, ninakushukuru Mfalme. Kwa hiyo alipenda tena, ningependa tuingie katika maombi. Jana tuliweza kutazama katika kitabu cha Luka na tuliweza kutazama kuhusu Zakayo, tukaweza kuzungumzia kwamba kilichompea Zakayo ushindi ni kwamba kutazama viwango vya cheo aliyokuwa nayo, na ya pili Zakayo kuweza kutazama utajiri wake. Kwa hiyo alipendwa, ningependa tuingia katika maombi. Ambia Bwana akupe roho ya kunyenyekea. Usitazame yote Mungu alikupa, usitazame utajiri tena Mungu amekupa. Ambia Bwana kupitia neno lako, ninanyenyekea kwa kila jambo, ninanyenyekea kulingana na neno lako. Ambia Bwana achilie roho ya unyenyekevu ndani mwako, roho iliyokuwa ndani ya Zakayo iliyomsababisha akamwona Yesu. Ambia Bwana, ninaomba roho ya unyenyekevu ndani mwangu, ninaomba roho ya unyenyekevu Mesia, ninaomba roho ya unyenyekevu Mtakatifu, na mimi ili niweze kukutana na wewe tena, ili niweze kukuona tena Baba. Baba, ninaomba uonekane. Baba, ninaomba uonekane. Baba, ninaomba utende. Panda mbegu ya utiifu ndani mwetu, panda mbegu ya unyenyekevu ndani mwetu. O Yesu, unashuka na kutenda. O Yesu, unashuka na kutuwezesha. Yesu, unashuka na kutuongoza. Hakuna jambo usiloliweza Yesu, hakuna jambo usilolitenda Yesu. Yesu, ninasema ni asante tu, asante maana unatenda Baba. Ambia Bwana akuwezeshe tu, ambia Bwana akuwezeshe usiku wa leo. Mungu akuwezeshe katika ibada hii, Mungu akuwezeshe katika maombi haya. Ambia Mesia uniwezeshe, ukuwezeshe tu Yesu, ninaomba uniwezeshe. Mtakatifu, ninaomba uniwezeshe. Kiongozi mwema, ninaomba uniwezeshe. Funika jamii yako na damu ya Yesu, funika maisha yako na damu ya Yesu, funika wapendwa katika nyumba yako na damu ya Yesu. Anza kuwafunika usiku wa leo, ili Mungu achilie ulinzi juu yao. Funika ndoa yako na damu ya Yesu, funika maisha yako na damu ya Yesu. Anza kumshukuru Jehova, mwambie tu ni asante. Ambia Bwana ni asante, ambia Mesia ni asante. Ni kwa jina la Yesu Kristo naomba nikiamini, na kila mmoja aseme amen.
Ratame, Abobobina, Abobobina, Yabobalatane, Abobaba, Abobaba, Paberiatwa, Embereferi, Yadobaba, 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 Ai, Ayatalame, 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 Aye, Aye, Ayatwabeli, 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 Ayatwabeli.
Jemadari, neema yako, nguvu zako. Asante Yesu, asante Jehova, utukufu ni wako. Asante Yesu, unaokuwa na sauti ya mwisho, unaokuwa na neno la mwisho ya maisha yetu ni wewe. Watu wanaweza kunena, lakini wewe Yesu ndiye msaada wetu. Ndipo tunakutafuta Bwana, unene juu ya maisha yetu. Kunena kwa watu kuna muda, kunena kwako na milele. Jehova, tunakuita jioni ya leo, tunakuita usiku wa leo. Bwana, tembea nasi wiki hii, kuwa pamoja nasi, usituache peke yetu Bwana. Ukituacha peke yetu, dunia na waadui zetu wanatuwinda, lakini tunakutafuta kila wakati ya kwamba wewe ni Mungu uliokubali Jehova kutuokota na kutubadilisha, kutufanya vyombo, kutubadilisha majina yetu, kututenga na damu ya ukoo, kututoa kwa madhabahu ya kwetu, kuondoa laana juu ya maisha yetu. Bwana, ni kwa neema yako ndipo usiku wa leo tunasema asante, tunasema asante, tunasema asante, tunasema asante. Wewe ni mwema Jehova, tunasema asante Yesu Kristo, asante. Utukufu ni wako. Asante Jehova, asante Jehova, asante Jehova. Hatutachoka kukuita, hatutachoka kukuabudu, hatutachoka kukutafuta, kwa sababu Jehova wewe ni kimbilio letu, unaokuwa na neno la mwisho, unaokuwa na jibu ya maisha yetu ni wewe Jehova, kwa sababu mwanadamu anaweza kutuahidi lakini hatimizi. Wewe ukinena Jehova, uko nyuma ya neno lako kwa ajili ya kuitimiza. Ndipo usiku wa leo tunazidi kuwa chini ya ulinzi wako. Tunasema umejaa rehema, umejaa upendo, umejaa msamaha. Haukuhesabu makosa yetu tunayotenda usiku na mchana, mkujua na kutokujua, lakini gharama kubwa uliotoa msalabani kwa ajili ya kutuokoa Yesu, ukatuhesabu kuwa walio hai. Tuna sababu ya kuinua jina lako, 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 jina yenye nguvu, jina yenye ushindi, jina ya mamlaka, jina inayoponya, jina inayofungua, jina ya kutegemea ni jina lako Yesu. Ndipo Bwana tuko mahali hapa, hatuje kuonesha uso wetu, ni wewe tunayotafuta. Onekana kwa maisha yetu, onekana kwa maisha yetu, onekana kwa maisha yetu, onekana kwa maisha yetu. Asante Yesu, asante Jehova, asante Mungu mkuu, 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 asante Jemadari. Wewe ni mwema Yesu, wewe ni mweza yote. Upewa sifa, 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 upewa sifa. Asante Jehova, kwa jina la Yesu Kristo, amen. Asante, asante Jehova, asante Jehova, asante Jehova.
Yesu Kristo. Asante Baba. Yesu Kristo. Asante Baba. Yesu Kristo. Asante Jehova. Yes. Yes. Asante Jehova. Pigia Yesu makofi mazuri. Shangilia Yesu. Pigia Yesu vigeregere kwa utukufu wake. Asante na Mungu azidi kuwabariki. Tena tunamshukuru Mungu usiku huu ili tuanze naye wiki hii. Mtu wa Mungu, furahia sana unapokuwa mpresence ya Mungu. Furahia sana unapomtafuta Mungu, kwa sababu Mungu wetu ni muweza yote. Na kuna kitu ninaweza kukuelezea. Wakati unapokuwa umebadilisha maisha yako kwa kumtafuta Mungu, elewa ya kwamba kambi ya shetani amepoteza, lakini shetani halali, amepoteza, lakini anatuwinda. Kwa hiyo usimupa nafasi ya kusema kwamba ninajekelea, ninapumzika, nijirelax kidogo. Siri ya kazi ya shetani ni nini? Shetani akitaka kuharibu maisha yako, anza leo. Unaweza kuwa katika furaha, unaweza kuwa katika furaha, vitu viko sawa, amani iko, upendo uko, heshima iko, lakini shetani anatafuta njia mwiyo hali ulivyo. Akishaingia anakupangia ya kwamba ninampa miaka 2, ninampa mwaka mmoja, yeye atalia. Ndicho kinafanya watu wengi, alipokuwa hana chochote, alipokuwa mgonjwa, alipokuwa na vita, alipokuwa na kesi, alipokuwa na madeni, wakati anaona utofauti, anajirelax, anasema nimepokea jibu langu, kunaisha. Lakini atambue ya kwamba kuna mtu anaokuwa kinyume na yeye, kuna mtu anaokuwa anakuwinda kila wakati. Angalia, tukiangalia Misri tunaona wakati Misri walikuwa wanakula, walikuwa na furaha, kila kitu kilikuwa, hawana habari ya kwamba njaa itakuwa, lakini walikuwa wanafurahia. Lakini hesabu ya Mungu ilikuwa tayari ya kwamba miaka 7 mtakula, mtafurahia. Miaka 7 itakuwa ya njaa. Kilichosababisha hawa watu wasipitie hiyo njaa ni sababu ya ndoto. Ni sababu ya ndoto. Ndoto ambaye Farao aliona ndio ikasababisha watafute mtu wa ndoto. Kwa njia nyingine ninasema ya kwamba unapokuja hapa maombi si bure. Ni kumaanisha kuna maono makubwa ndani mwako, kuna miujiza kubwa ndani mwako, kuna unabii kubwa ndani mwako. Hautatimilika usipokutana na watu kama wewe.
Kama una maisha ya maombi, una kiu ya maombi kwa ajili kilichokuwa ndani mwako kipate kufanikiwa, ni wakati unapokutana na watu kama wewe, kwa sababu kilichofanya Farao na Misri njaa isiwaumize zaidi ni kwa sababu mkuu alikuwa mtu wa ndoto, lakini hakukutana na watu waliokuwa na mwito kama wake. Na kuna mtu anaoitwa Yusufu, na Yusufu viwango alivyofika, kwa sababu shetani alikuwa anatafuta asimamishe maono yake, lakini alijitambua ya kwamba mimi ni nani, ninaofanya naye agano ni Mungu. Kwa hiyo nitazidi kuwa mtiifu kwa ajili ya kumpendeza Mungu kuliko mwanadamu. Ndipo alimtafuta ya kwamba kuja kuna ndoto, na alipompa ndoto akamwambia kwamba miaka 7 itakuwa ya njaa, ya furaha, miaka 7 itakuwa ya njaa. Na wakati ule watu wanakula, watu wanalima, mbuzi inazaa, biashara inaendelea, watu wako na afya nzuri, upendo ulizidi kuzidi, magonjwa haikukua. Lakini kuna kile ambacho kimepangwa kwa maisha ya baadaye. Nani anaweza kukupa ufunuo usipokutana na watu wa mwito wa nyota kama yako? Amen. Ni nini? Ndio kwa maana watu wengi hatufike kufaulu kwa wale tunaokutana nao. Makutano yote ni mazuri, makutano yote si mazuri. Amen. Amen. Pigia Yesu makofi mazuri. Makutano yote ni mazuri, makutano yote si mazuri. Tamani sana vile umekuja mahali hapa siku ya leo ukutana na Yesu anaojua hitaji lako, anaojua kilio chako, anaojua moyo wako. Mkikutana naye atakuongezea, atakuongezea. Wakati adui anatupangia, yeye atabomoa. Kuwa na ufunuo. Kwa hiyo maombi, hatuwezi kukoma kuomba. Watu wa Mungu, mimi ninaona kwamba ni ugonjwa. Nisipoomba ninaona kwamba vitu haviko sawa, nimepungukiwa ama kuna kesi ninayo. Kwa hiyo ninapoomba ninaona kwamba nimemaliza deni. Amen. Amen. Usipuze maombi, usiache maombi, usichoke maombi, usikimbie maombi, usipuze maombi. Pigia Yesu makofi. Mjumbe wa jana ulikuwa mzuri. Nani alibarikiwa? Nani alibarikiwa? Nani alibarikiwa sana na mjumbe wa jana? Kwa sababu huyu mjumbe, huyu kijana ambaye alitoa ushuhuda yake, mgeni alitoa ushuhuda yake hapa, alipata ujasiri ya kunipigia simu ya kunielezea kwamba papa, ule mjumbe ulihubiri, sijawahi pata mafunzo kama hayo. Na akatamani tulipomwombea asubuhi akaniambia malalamishi aliyokuwa nayo. Nikamwambia amini Mungu. Tunapofika hii jioni leo amenisumbua kwa simu, anaweza kuwa amenipigia mara 10 ama zaidi. Hadi saa 12 naoga nyumbani ili nikuje, nikaona muda wangu umeshapita, sababu sitaki nifike kabla saa 1. Na akasema, papa, nimekutumia ka kitu hapo. Mtu aliyokuwa ananiomba asubuhi Akaniambia ningejua kwako ningekuja saa hii, lakini Wednesday nitakuja ibada na Thursday nitakutembelea. Na hiyo kitu kilinigusa sana. Inaweza kuwa jana hukupata hiyo mjumbe vizuri, ulikuwa umsikia lakini haukushika kitu. Unajua wakati tunapohubiri Jumapili inakuwaka na neema ingine, lakini tukiongea kama hivyo kuna kuwaka na neema ingine. Na ninataka nikusaidie. Ndicho kinachotufanya sisi wa Kristo, ndicho kinachotufanya sisi wana wa Mungu, ndicho kinachotufanya sisi watumishi wa Mungu, wa kwamba tuko katika safina lakini hatuko jina moja. Tuko katika safina, kumaanisha kwamba maisha yako, viwango vyako, mwito wako, huduma wako, neema yako ni tofauti. Kwa hiyo inatuomba sisi tutoke katika viwango vya kujilinganisha na wengine. Kama yeye amechoka, kama yeye alishindwa, ni kumaanisha kwamba ni yeye kwa viwango vyake, kwa mwito wake. Kwa sababu jaribu ya kila mtu ni vita ya kila mtu, ni kulingana ukuu wa baraka zako. Sikiliza mtu wa Mungu, Biblia ukisoma vizuri, nadhani ni kitabu ya Mwanzo 8, utasikia vile Mungu alivyomwambia Noa. Ukisoma hii kitabu ndipo utaelewa vizuri. Ukianza 7 umaliza 7 uanza 8. Lakini ninafurahia mali ambapo Noa anafika kumsikia Mungu alivyomwambia kwamba chukua ndege mbaya na mzuri. Unyelewa mahali pale. Kwa njia nyingine wabaya ni wazuri, kwa njia nyingine wazuri pia ni wazuri katika maisha yetu. Kwa sababu wabaya ndio wanatafuta tumtafute Mungu sana. Na safina ilipoenda, mvua inanyesha, kila nyama aliyeweka mahali pake, kila ndege aliweka mahali pake, kila kidumududu ili kila kitu. Nasema na samaki aliweka ndani. Lakini alipofika sasa ili apate jibu ya kutambua kwamba mvua imeisha, lakini maji bado haijakauka. Miezi, ninataka sasa nitume ndege. Ndege aliyochagua ni kunguru. Kwa nini? Kwa sababu kunguru haikaaka mweupe, kunguru ni mweusi. Kunguru si nyama, si ndege ya kula. Uiende tu, hakuna shida. Kunguru alienda. Umjumbe upate kukusaidia. Usikie vile ninavyokuwa kupa ushuhuda ya kusema mtu ambaye amekuja Jumapili jana kanisani, lakini leo anasema papa, nimekutumia 300 kwa simu. Ameweza kuimba hiyo 300 kuanzia saa 10 Ninakutumia, ninakutumia, simu inalia. Nikamwambia ninaongea. Simu ina hivyo. Sasa Noa akachukua kunguru akasema enda. Enda tu. Ukuje unipe jibu. Na huyu mzee akaenda, akaenda. Watu wa Mungu, inatakiwa ujue vitu vya roho ni eh? Ama hesabu ya Mungu eh? Kwa njia nyingine unaweza kupoteza pesa leo, we ung'ang'ane tu kwa sababu nimepoteza pesa, nimepoteza kazi, uhusiano, lakini aujue kile Mungu amekuwekea kwa muda huu, ya kwamba kilichopotea akijapotea amekiwekesha mahali fulani. Ili uhusiano haijapotea anaiwekea mahali fulani. Anajua jinsi ya kuya kuitumia kwa sababu wewe ni chombo chake ambacho ameweka ili kuja kuonesha. Kunguru ameenda akuji tena. Kwa njia nyingine amebaki hewani. Kwa njia nyingine ameenda kwa Mungu aliyomuumba, ili akuje kumtumia kwa nabii Eliya. Kwa sababu nabii Eliya kunguru ndio alimletea chakula. Amen. Kwa ajili unyelewe vizuri, wakati Eliya pia anapoinuliwa apande mbinguni, magari ya silaha ilishuka, mafarasi ya moto, masilaha ikashuka, haikupanda, ilibaki, ilishuka. Yeye alipopanda hiyo kashuka, yeye akapanda kwa hewa, kwa upepo, na hiyo ikashuka. Hii iliposhuka ilishuka kiroho, kwa sababu ilibaki pia hewani. Kumbe ule aliyopokea maradufu aliacha, alichukua wale watu, kumbe wanamlinda, lakini hawaonekana kwa sababu aliyoanzisha ni Eli, akamwachia kila kitu na maskari wale wakabaki. Eli akaenda. Lakini wanapotafuta Elisha wamfuate kwa mlima alikokuwa anaomba, mtumishi wake anaangalia nje, anaona milima yote imejaa maskari, wana silaha, wanawafuata. Akakimbia mbio, akamkimbilia Elisha, baba, usilale, tumeshaingiliwa, ama askari ni wingi, wanatuwinda, wamekuja kukushika na kutuua. Elisha akamwambia bado. Huyu alikuwa kipofu. Wakati tunapokuwa vipofu, wakati tunapokuwa vipofu, kuna mvita tunaweza kuogopa, na hiyo mvita haiko na nguvu, inakuja kwa ajili ya kujaribu imani yetu. Lakini ukikuwa na macho utatambua mwisho wa mvita hii, mimi ni mshindi. Tu wa Mungu, kinachofanya watu wengi ni upofu. Tunaogopa ukubwa wa mvita na unono wa mvita na wingi wa watu wanaotupiga mvita, lakini hatutambue Mungu ambaye tunayoabudu. Usiogope mapepo, usiogope wachawi na waganga. Amini jina la Yesu unayoabudu. Kama ameshakuita mtu asikogopeshe. Wakati ulimkubali direct, Acha malaika wake wanakuzingira. Sikiliza mtu wa Mungu, nilipokuwa na tafakari hiyo maandiko usiku sana, kwa sababu mimi huwa nafuatilia ibada kuanzia mwanzo na mwisho, nikaanza kujihubiri tena, nikaanza kuongezea tena. Elisha alikuwa na macho ya kiroho, lakini mtumishi wake alikuwa na macho ya kimwili. Ninafurahi kwa sababu alikimbilia kwake. Ni kumaanisha kwamba tunashinda vita vya roho tunapokuwa na macho ya roho. Kwa sababu ukikuwa na macho ya mwili utaogopa vita kwa viwango vyake. Lakini ukikuwa na macho ya roho utapinga vita kwa viwango vyake. Hata imesha kukuingililia unasema never, mimi kwangu ninakataa, kwa sababu kinywa chako kina nguvu. Lakini macho yako ikisha kufwa, unaweza kutoka mahali pako, unaenda kusimama mahali ambapo si pako. Huyu alipokimbilia Elisha, akamwambia Elisha, Elisha akasema sasa ninataka funga macho, ninaomba fungua macho, angalia sasa milima. Akaona sasa milima, wale maaskari wamewazingira. Ni kumaanisha kwamba ulipokubali Yesu, ulipoomba kila siku unaomba, umelindwa na malaika wa Mungu. Silaha za Mungu zinakuzingira unapolala, unapoamka, usiogope chochote. Ni shida macho yako haione, lakini umelindwa. Usiogope jaribu, usiogope jaribu, usiogope jaribu. Umezingirwa, umelindwa, umekingwa. Alipoona ndipo akaelewa ya kwamba kumbe hawa ni wingi. Akamwambia acha sasa uone, acha nikuoneshe tu namba moja. Elisha akaomba, kwa sababu Elisha aliamini Mungu wa baba yake, aliamini kila alichopokea, akogopa. Lakini kipofu aliogopa. Baada ya kufumbua macho aliona na akaamini, lakini haiko na uwezo ya kumaliza. Alipoomba, kwa maana niliwaambia kwamba Musa alikuwa na hekima sana ya kuambia wana Israeli ya kwamba mnapoingia msiate wenye mudi ambaye mnaukuta, muwamalize, kwa sababu watawasumbua, watawakosesha amani. Adui ukimtambua inatakiwa ufanya kazi ili aishe nguvu. Adui si rafiki. Usirudi kwa adui kumwita rafiki yako. Ni kumaanisha kwamba ulitoka kwa maisha fulani, usirudi tena katika hiyo maisha ikuwa kawaida. Inatakiwa uchukue hatua, kwa sababu adui wako atakuingiza tena, lengo lake akunyanyasa. Inatakiwa aombe Mungu wakufe macho, wao wakakufa macho awaone, ijapo engewaacha wengewafuata. Ijapo Elisha engewaacha, yengekuwa vita wapigana na maskari wake waliomzingira, kwa sababu ni vita vya roho. Inatakiwa sasa wakufe macho. Walipokufa macho waturudi mudi alitwenda kwa mfalme, hawa watu njoo hawa, wakawashika wote. Ndio kwa maana kila wakati ninawaambia kwamba nikimuona Samson Samson halikuwa poa. Samson amepambana na simba, ni vita kali. Mwisho wa vita vyote ambavyo alivyopiga kuangusha simba, akalamba asali, akakula asali, wazazi wake wakakula asali. Ni kumaanisha vita vyote tunavyopiga kuna ushindi, lakini kuna wale wanakuwinda. Usifurahie kwa sababu umekula asali. Usijirelaxe kwa sababu umekula asali. Vile ulivyoangusha simba ndivyo utaangusha tena. Unaweza kujaribu unaangusha simba, unaweza kujaribu unaangusha wengine, lakini wengine utashinda kwa sababu adui wako anakuzingira. Lengo lake haibe maono yake. Kilichosababisha Elisha alikuwa na macho ya kiroho, yeye ndio alikuwa naona waskari, alikuwa anapuza maskari, na akaita Mungu wake, akaomba, ndipo Mungu akafanya vile alivyokuwa anataka, wakakufa macho. Na uangalie pia kwa ajili waweze Samson, baada ya kukutana na Delila wakanyoa nywele yote na Samson nguvu ikaisha. Lakini wao walijua tuanze na macho, sina nywele. Walipomnyoa wakaua na macho, kwa sababu huyu mtu tukimwacha atazidi kutuona. Mtu wa Mungu, adui akikuja kwako ataua maono yako, hataua kile kinachokupa ushindi katika vita vya roho. Kuwa na ufunuo. Ukikosa ufunuo, ninakuambia utakula na wadui. Ndio wale utaambia siri yako. Kilichofanya Yusufu akubalika Misri ni ufunuo. Kwa hiyo usipokuwa na ufunuo hautapanda viwango. Ukikuwa mahali ya kawaida, maombi ya kawaida, ibada ya kawaida, hawezi kuingia viwango. Mtu wa Mungu, usipuuze ibada yote inayofanyika katika maisha yako. Inatakiwa imani yako izidi kuwa viwango. Jumapili Mungu atende kazi, Jumapili Mungu anatenda kazi kila wakati. Lakini wewe ndio unaotambua huyu Mungu unayoomba. Jumapili inaweza kuwa ni hali ya kawaida, lakini leo kwa watu ambaye wanaojinyima, wanaojitoa, kwa sababu unajivuruta tu, mwili umechoka, lakini unajivuruta tu. Wakati ingine unajiuliza maswali, leo si watu wanapumzika, si niliomba jana vimetosha, hata nikienda leo. Manake unang'ang'ana tu, mwili unakataa, roho inatamani, mwili unakataa, unasema acha tu niende. Lakini usikuje ili Pastor Dudu akuone, kuja Yesu Kristo akuone, kwa sababu umekuja kutafuta ufunuo ili Mungu akuambie siri yake. Mwito yote waliokuwa wanaitwa Yusufu, yeye alifikiria kwamba ni makosa. Yeye alifikiria kwamba ni kuteseka tena, kunyanyaswa tena, lakini hakujua kwamba mwito nimeitwa sasa hivi ni ya kuinuliwa viwango vyangu kupitia ufunuo. Samson wakavunja makaua macho. Mtu wa Mungu, usiamini kila mtu, usijielekeze kwa kila mtu. Wengi leo wameharibu mandoa zao ni kwa sababu walikuwa wanatoa mambo ya nyumba zao, wanaambia marafiki wa best, lakini ni wa Delila. Wakati tunaposema Delila, anaweza kuwa mwanaume ni Delila, mtu ambaye hayuko na maono kama yako, hajue kile unacho. Delila, mimi ningekuwa Delila ningefurahia na Samson kwa sababu alikuwa mwanaume wa nguvu. Ni nini ambaye Samson alikosa? Anapiga vitu vyote vilikuwa vyake, anapiga, ananyang'anya.
Sasa Delila, Delila unasikia nje, Delila anakusogelea. Delila hata ukimwambia haamini, achoki. Delila kazi yake ni kukuhukumu. Hiyo ni alama ya kutambua watu ambaye hawako katika viwango vyako. Kazi yake ni kukuhukumu tu. Macho yako ifunguke, macho yako ifunguke. Ukiponda muda wako ya kujieleza ili wakusikie, ili wakuelewe, ili wakukubali, utajiuza. Mwisho ya yote nywele ikaanza kurudi. Samson alikuwa mtu wa nguvu. Samson hakukuwa na rafiki. Samson hakukuwa na watu kando, alijiamini. Lakini kwa kukosa maono, Samson akatafuta katoto kabure, kijana wa bure, kwa sababu amekosa maono. Mtu wa Mungu, ukikosa maono utalilia njia, akupa mwelekeo. Pigia Yesu makofi mazuri. Shangilia Yesu makofi mazuri. Pigia Yesu makofi mazuri. Na ule kijana alienda kumwambia, kuja unisaidie tu, unifikishe. Kijana kwa sababu alikuwa na macho lakini hana ufunuo. Akamshika tu, kumbe anapeleka mtu ili tukufu wote. Watu wa Mungu, kuna watu ambaye maono yao imeshakufa kabisa, hawana imani tena. Wewe ndio unaanza. Kuna watu ambaye ni wa kanisa, sisi ndio tulianza, wewe umeingia. Ninazidi kuambia waliokutangulia si kumaanisha kwamba wana mwito tofauti, wana mwito kama wako. Hapana, waliokutangulia na wewe uliochelewa mna mwito tofauti, na huduma mnaye ni tofauti, na kusudi la Mungu ni tofauti. Kwa hiyo waliokutangulia wasikuwe sababu kuu ya kukuzuilia. Ndio kwa maana Zakayo, amen. Ndio kwa maana Zakayo, kwa sababu Zakayo alikuwa na maono yake, hakufuata vile Petro walikuwa karibu na yeye, na watu wengine wanakuwa na njaa wakule, wengine wanakuja kuona miujiza lakini wanarudi na shida zao. Yeye alikuja na maono yake ya kwamba haya sitaambia mtu, ninatumia kwa sababu watu watanivunja moyo. Amen. Usifanye kitu ufuate waliokutangulia. Sisi ndio tulianza na papa, sisi ndio tulianza, tulikuwa hapa watatu, unajua wote, lakini unaweza kukosa maono ya kuona Yesu. Nipe amen. Unaweza kukosa maono ambayo unaweza kufanya umuona Yesu. Zakayo hakuangalia udhaifu wake. Zakayo hakuangalia mali zake. Zakayo hakuangalia cheo yake. Zakayo hakuangalia dhambi aliyofanya, kwa sababu alikuwa ananyang'anya watu vitu, lakini hakuangalia kusema watasema nini. Yeye akakimbia tu, kapita hawa watu wote. Zakayo akaenda tu kwa hali yake, akapanda mti, akapanda mti, akaikaa. Unajua sisi tunataka Yesu atukute. Sisi tunataka tumkute Yesu, Hatutaka Yesu atukute. Halo? Hakuna watu wanaoongoja Yesu, wanataka Yesu awaongoje. Amen. Amen. Bwana Yesu apewe sifa. Hapana. Hapana. Hata mitume kwa ajili ya Roho Mtakatifu ishuke, si Roho Mtakatifu aliyotangulia, wao walitangulia, ndipo Roho Mtakatifu akawashukia. Ni inatuomba sisi wa Kristo tutangulie Yesu atupate. Ibada tunakuja saa ngapi? Ibada tunachelewa tu. Lakini ukienda daktari akikuandikia saa 2, saa 11 umeshajitayarisha na umeshaenda, unaongoja daktari. Ndege wanaosafiri na ndege wanatangulia, ndege iwapate wanjani. Kwa hiyo kuna kazi inayofanyika wanjani, check up. Usipofanywa check up ni ngumu sana ukubalike uingie kwa ndege. Lakini sisi kanisa hatutaki check up, kwa sababu check up ni toba. Kuja mapema, omba, kiri makosa yako, jitengeneze na Mungu, jisafishe, anza kumwabudu, anza kumsifu, ndipo utaingia kwa neno. Umepatikana katika viwango vya ibada ya kiroho. Lakini kwa sababu viwango vyote vya ibada kuna presence ya Yesu, na Yesu haezi kuonekana bila kuongea. Akionekana kwa maombi ya asubuhi anaweza kukunenea wewe. Tukifika kwa maabudu anaweza kunenea mwingine. Tukifika kwa sifa anaweza kuonekania mwingine. Sasa wewe unamuongoja kwa njia gani? Kila mtu ana njia yake. Zakayo alichagua njia yake. Wewe inaweza kuwa kwa matoleo, mwingine inaweza kuwa kwa neno la Mungu kabisa, hana kuongelesha. Zakayo alichagua njia yake, ndipo Yesu akasema kwamba shuka. Si Yesu, si Zakayo alimwambia Yesu niko hapa. Yesu alimuona kwa sababu Zakayo alitangulia. Ndipo Yesu akamwambia kwamba leo ninakula kwako. Kwa ajili Zakayo wakutana na Yesu, inatakiwa ashuke viwango alivyokuwa, akuwe viwango ambavyo Yesu alikuwa. Halo? Uko viwango gani? Ukikuwe mbali na Yesu Kristo ni ngumu sana aingie kwako. Inatakiwa kama yeye ako viwango vya juu, panda viwango vya juu. Tuweze kutembea. Biblia inasema kwamba watu wawili hawezi kutembea pamoja bila makubaliano. Hii safari ya wokovu, safari ya Ukristo, kuna makubaliano, na makubaliano yote yana gharama. Yesu alikuwa na gharama yake, Zakayo alikuwa na gharama yake. Kwa ajili kukubali kuongea kwa Yesu inakubali upotezi.
Is your chance to give your website your unique touch. With Shopify, you have three options when it comes to building.
Bwana Yesu apewe sifa. Hapo ndipo pana shida kubwa. Sisi tunakubali sana tunapokutana na Yesu tuongezewe, lakini ukisoma miandiko sana, mitume wote wa Yesu Kristo wao walipoteza.
Ili wafuate Yesu. Pigie Yesu makofi mazuri. Unajua hiyo hamwezi kusema amen. Eh? Eh? Papa, vitu haviende sawa. Kuanzia maombi ya 21 days nimeona mambo yangu imeenda chini. Kufuata Yesu, ha? Kufuata Yesu inatakiwa upoteze kwanza vile uko navyo. Petro aliacha kwa sababu ile ilikuwa ni utajiri wa kwao, aliacha ili amfuata Yesu. Mathayo aliacha, anafanya kazi mzuri ambayo si tunawaombea ili muende mtafute, lakini yeye alikuwa naye kwa ajili ya kufuata Yesu. Lakini kuna watu kwa sababu hauna kazi unakuja uombee, kwa sababu hii kanisa nimesikia unasaidia watu, uombee ili upate kazi. Ukipata kazi kunaisha, au kuja maombi au kuja ibada kwa mwezi unakuja mara moja na unataka.